Ah, samahani.
Bila samahani.
Habari yako?
Nzuri, mambo. Lakini wewe si Nilo wewe?
Ndio mimi. Umenijuaje?
Mmekuwa mababa sana, mnaenda town huko, mambo mazuri naona mpaka mnasahau kama si ndo vigogo, yani majuntari wenyewe.
Ni kweli kabisa.
Eh bana, najua nataka umuulize mjomba wako.
Haswa.
Haina noma twenzetu, lakini sasa masharti yangu, kama umekuja na zawadi zangu nipe kabisa mwenyewe, kwa sababu unajua mjomba wako akikamata hilo begi imeisha.
Usijali kwa hilo.
Ah, namjua mimi yule.
Wanangu, Jinju, Sunji, mimi naona sio lazima sana tuendelee kumbembeleza ikiwa najua sisi tuna nguvu gani kwenye kijiji hichi.
Alafu Sunji, wewe ni kontaa wa kijiji hichi. Kwa nini akusumbue mtoto mdogo kama yule?
We kidogo umeongea swala la msingi sana. Haya, niambie tunaanzia wapi? Maana ushauri wako ni wa kibabe kabisa.
Yule ni wa kuviziwa na kutumia nguvu, na imani atatuelewa tu.
Sawa.
Basi poa. Au unasemaje Njingi?
Wewe Kazija, kwa hiyo ndo umeamua kumkataa?
Hivi Mwaka, ni mwanamke gani mjinga ambaye atakubali kuwa na mwanaume aina ya Sunji?
Wewe unajua mapenzi kweli? Mimi naamini atabadilika. Sikaamua kupenda.
Akabadilike kwa jamii yake kwanza na si kwangu. Kwanza simpendi na wala hata sina dalili ya kumpenda.
Sawa.
Jitu lenyewe lile korofi ka nini? Aka mimi siwezi.
Mjomba, umejitenga mpaka umepasahau nyumbani.
Ah, hamna mjomba. Ndio maana nimekuja. Yaani kwa sasa utanichoka kabisa.
We, nitaanzaje kukuchoka? Lakini kijana wangu, nikikuona wewe sawa na mwana dada yangu.
Kwa hiyo mjomba, unataka kuniambia mimi nimefanana na mamangu, si ndio?
Haswa wewe dadangu Maimuna, tofauti yenu jinsia tu.
Shikamoo.
Anaitwa Kazija. Tunaishi naye hapa hapa nyumbani.
Kwa hiyo mjomba, unataka kuniambia yule ni ndugu yetu?
Unataka kuniambia yule ni jirani au?
Ah, mjomba.
Hebu acha hizo.
Haya, sasa mjomba, kwa mazingira niliyowaona hapa kijijini ni mazingira mazuri kabisa.
Ulizani sitaweza kukamata, si ndio?
Nusura nitoe uhai wangu. Na wala kunikuta na mtongoza. Nilikuwa nimesimama naye tu.
Mbona mashaka tena? Kusimama naye tu tayari roho mkononi. Sasa ikiwa tayari umeshampa mimba, sio ndo vita vya ukoo tena?
Sasa hapo ndo akili kumkichwa. Kwa sababu hata wewe binti ulivyomuona, akili zilikuruka kabisa.
Lickman, wewe mwenyewe umemuona ule binti alivyoumbika. Hakuna mwanaume rijali aliyekamilika kushindwa kushawishika na uzuri wa ule binti.
Nilo. Ila kwa yule binti unaweza kumpata.
Kwa nini mimi?
Kwa sababu kaka yake kuna kitu anahitaji kwenu. Inawezekana ikawa ni njia nzuri ya wewe kukuruhusu kaka yake kuishi naye.
We, kitu? Kitu gani hicho?
Usiwe na haraka. Muda ukifika utakijua tu.
Haujui wajibu wako kila unaponiona, si ndivyo?
Nafahamu Sunji.
Sasa kama unaelewa, kwa nini unajisahaulisha?
Siko sawa.
Hauko vizuri. Bila shaka hauko vizuri kiuchumi, si ndivyo?
Eh.
Wewe ni nani unayejipa mabavu na kuzuia lango?
Na wewe ni nani unaojipa mabavu ya kumpiga mtu mbele yangu?
Na yule pia ananiita mjomba kama anavyoniita wewe. Anaitwa Nilo.
Oh, kwa hiyo tutakuwa tunaishi naye humu ndani
kwa muda mchache tu. Sitaki kuona ukaribu na yeye.
Da, yani kaka mpaka anashindwa kuamini. Hivi ule ujasiri umeutoa wapi?
Naelewa. Nilijikuta tu namzuia asikupige. Hatimaye ngumi ikamhusu.
Yaani leo raha sana mwanangu. Achia sana.
Oho. Naona leo mmekutana.
Ah, ndio mjomba. Yaani siku ya leo nina furaha sana. Na ikiwezekana mjomba, yani Nilo asiondoke kwenye kijiji chetu, aoe hapa hapa.
Kuoa tena? Mimi mpaka uoe wewe na mimi ndo nitaoa.
Ah, mjomba. Mtafutie mchuma, mtoto mchuma asiondoke kijijini hapa.
Sasa kwa nini umetuambia tumwache?
Siku zote mjinga ukimuona mpe cheo. Acha tuone wajinga kwa leo pasipo kujua sisi ni wakina nani. Ila naamini yule mweziwe atatoa taarifa na ataambiwa kwamba sisi ni watu wa design gani.
Sunji, unajua wale madogo wameleta dharau sana. Alafu ametuchukulia poa. Ila hata mimi naamini hivyo. Yule mwenzake yule atampa taarifa zetu. Watoto wadogo tu.
Sasa nahitaji kujua amefika wapi, maana yule ni mgeni kwenye hichi kijiji.
Hilo wewe unatuaminia sisi?
Tutahakikisha tujue wapi anaishi, maana anaonekana ni mgeni sana.
Mjomba, mbona hujalala mpaka sasa?
Hapana mjomba, kuna mambo tu yananizunguka akilini mwangu.
Ni yapi yanayopaswa kuyajua mimi?
Ni mambo ya ujana tu mjomba.
Kama ya ujana sawa, nikuachie na ujana wenu. Mimi niache nilale.
Hapana mjomba, mimi sipo tayari, usifanye hivyo.
Utataka?
Hapana mjomba, mimi sipo tayari. Usifanye hivyo mjomba, nakuomba.
Mjomba acha. Mjomba acha.
Vipi mjomba? Kuna tatizo?
Kuna sauti nimezisikia zikisikika na zimekatisha usingizi wangu kabisa yani.
Sauti za aina gani?
Hapana mjomba, ni sauti za kawaida tu. Basi acha mimi niende chooni.
Abe kaka.
Sunde, mbona hujanipa jibu lolote kuhusiana na yule binti mpaka sasa?
Nimejaribu sana kumshawishi, lakini anaonekana na ugumu wake.
Huwa unadhani ugumu wake uko wapi?
Mimi nadhani sudi ulionayo kwenye jamii ndio maana hata yeye anakuwa mgumu kukubaliana na matakwa yako dhidi yake.
Sikia, wewe fanya vyovyote vile yule binti nimpate, maana namhitaji sana, siwezi kumpoteza. Umenielewa?
Usijali kakaangu, na kuahidi atakuwa wifi yangu.
Kuna zawadi nono nimekuwekea kwa ajili yako ndugu yangu, hivyo basi usiweze kuniangusha, maana yule binti nampenda sana. Umenielewa?
Usijali, acha uone matokeo.
Hapo kuna zawadi nono nimekuwekea kwa ajili yako ndugu yangu, ukiweza kufanikisha zoezi hili.
Usijali kaka, acha uone matokeo.
Basi sawa, wewe fanya hivyo, umenielewa? Nakukubali sana, najua utafanya hivyo.
Sawa.
Okay, poa.
Haya, basi acha mimi niende huko.
Sawa.
Samahani. Ni ndoto gani iliyokupelekea ukaweseka usiku mzima?
Sijui, ila inanitokeaga tu na sijawahi kuelewa inatokana na nini.
Ulishawahi kumwelezea mjomba?
Nilo, usiongee lolote kuhusu mjomba na haya matatizo yangu.
Kwa nini? Wakati mjomba ndo kiongozi wa familia hii.
Samahani Nilo, sihitaji uwe mmoja kati ya matatizo yangu.
Hata hapa kuongea na wewe nafanya makosa, lakini hatustahili hata kuwa na ukaribu wowote. Kwa hiyo usinifuate popote pale niendapo.
Sisi ni ndugu, tunaishi familia moja. Unadhani ni rahisi tukaishi kama maadui?
Shamte, ina maana umeshindwa, si ndivyo?
Sijashindwa, ila mambo tu hayajakaa sawa kidogo kama tulivyopanga. Nipe muda tafadhali.
Mzee Shamte, ni muda gani zaidi unaohitaji eh? Na ni miezi mingapi tangia afike?
Kuna ugumu kidogo tu.
Ni ugumu upi huo? Mimi nahisi ni dharau na uzembe tu. Sasa kuwa makini, endapo utashindwa kuvuna utalazimika kupanda upya.
Mjomba.
Vipi, kuna lolote ulisikia tulivyoongea?
Hapana, sijasikia kitu. Vipi, kwani ulikuwa na mtu hapa?
Hapana. Na toka kuche ulikuwa wapi?
Nilitoka mapema, nimeenda kwa kina Lukman tu mara moja.
Sawa, sasa nyumbani.
Haya, twende.
Oya.
Osh, osh.
Mambo vipi?
Fresh kama kawa.
Mbona mauweka sana? Imenibidi nije na mwanangu mpaka mtaani tujue kuna tatizo au?
Mbona kuna tatizo lolote? Vipi, mmefanikiwa kujua yule fala anatoka kwenye kaya gani?
Hapana, hatujafanikiwa kupajua. Ila ninawaza kidogo.
Lipi hilo?
Tunatakiwa tumfanyie tukio ili iwe rahisi kwetu kumjua yeye pamoja na mwenyeji wake.
Haswa? Au unalipokeaje wazo hilo?
Mbona mmepokea sahihi kabisa? Maana tumekuwa kila siku tunapanga mipango yetu kuhusiana na huyu mjinga. Ila kwenye hili sina pingamizi yoyote.
Okay, basi tuingie mawindoni wanangu.
Ah, mwendoni.
Haswa, maana mavuno asubuhi, jioni mahesabu.
Kabisa bro.
Sheria mwanangu.
Twendeni mwanangu, twendeni.
Wapi? Alafu tukimkamata lazima tufanye kitu kibaya sana.
Aha. Vipi?
Safi.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Naona ushakuwa mwenyeji tayari katika kijiji hichi.
Ah, huku ni nyumbani. Nilipasahau tu jana.
Okay.
Lakini ndo kwetu, lazima niwe mwenyeji.
Na wapi tena saizi?
Ah, nilikuwa njiani na mjomba, lakini akaamua kuanzisha safari yake. Ndio maana nikaamua kurudi nyumbani mwenyewe.
Ah, okay. Haya, sawa. Lakini hivi unafahamu nini kuhusu yule binti anaishi pale nyumbani kwenu?
Da, katika kitu ambacho nahitaji kujua tangu nifike katika hichi kijiji ni kumjua kiundani yule binti.
Na je, umemuuliza mjomba wako pale nyumbani yule binti ni nani?
Mjomba alinitambulisha kuwa ni mjomba tu kama nilivyo mimi kwake.
Wewe mwenyewe toka ulipofika jana, ni mazingira ambayo umeyakuta ya yule binti yakoje?
Kiukweli yule binti ni mtu asio na furaha wala amani juu ya makazi yake.
Ah, mzee.
Ah, samahani. Kwa nini umeniuliza hayo maswali?
Hakuna sababu yoyote iliyonipelekea kukuuliza hayo maswali. Ila ni kawaida yangu mimi kuuliza uliza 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 vitu vya watu, yani maswali kuuliza kawaida yangu. Kwa hiyo
Ah, samahani. Naitwa Nilo. Nimezaliwa kijiji hiki Ila makuzi yangu nimekulia mjini.
Naitwa Sundi, ni muhamiaji tu kwenye kijiji hiki.
Okay Sundi. Samahani, tunaweza kuwa marafiki endapo litakuridhia hilo.
Tayari imeshakuwa hivyo Nilo. Labda uhitaji zaidi ya marafiki, hapo kidogo huenda kukawa na walakini.
Kwa nini kuwe na walakini Sundi?
Bado mapema sana Nilo. Sio rahisi kuwa zaidi ya marafiki.
Okay sawa Sundi, hata hapo pia nimeparizia. Je, unamiliki simu ili iwe njia rahisi kuwasiliana?
Hapana, similiki simu, ila unaweza ukanipata muda wowote ukinihitaji.
Kwa njia ipi Sundi?
Nielekeze kwa mwenyeji wako ulipofikia.
Mimi nimefikia pale kwa mzee Shante. Pale ukinini utani.
Tumekamata mirungu na mapanga pamoja na masime. Mwindaji yoyote anapokuwa kwenye mawindo na akimwona swala, unadhani anachukua hatua gani kubwa?
Ni kuhakikisha paa asiondoke kwenye mawindo yako. Hapo ndo mafanikio yako nafanikiwa.
Angalieni kule. Nadhani kila kitu kimejitosheleza na mmeona kwenye macho yenu. Tayari swala amejitokeza. Hivyo basi hatutakiwi kumpa pointi yoyote aweze kututoroka sisi.
Yule ni wa kumfinya tu yule.
Kama sisi ni wapambanaji na waendaji, nadhani tumeona kwa macho yetu.
Yule wa kuumiza.
Alafu pia watu wangu wa kijiji wananipenda sana kwa sababu ni kijana mpole, mstaarabu, mkarimu ambaye anapenda watu.
Na ondoka.
Sikia.
Kaa kimya.
Mtoto wa kiume anapoongea unatakiwa ukae kimya, si ndivyo? Jana niliingia kwenye mfumo wako na nikakuacha, ila leo nimekukuta na dadangu. Hauoni na wewe umeingia kwenye mfumo wangu, si ndivyo?
Sijafanya naye baya lolote mimi.
Ah, kumbe.
Vipi hapa? Pana nini?
Kama unavyoona mjomba, tumejikuta ghafla tumevamiwa na ngumi kubwa kamwangukia usoni mwake.
Nilikukataza nini unachokiona nini?
Mjomba, sasa kwani kosa langu mimi ni lipi?
Nilikukataza kuwa karibu na yeye. Ni nini hichi ninachokiona?
Mjomba yule ameumia. Nilichokuwa nakifanya pale ni kumsaidia tu.
Eti msaada? Mbona umeshindwa kujisaidia mwenyewe? Usinilazimishe kuwa taratibu kukamilisha lengo lako.
Hivi umejaribu kumpa mwenzio dondoo ndogo ndogo mbili tatu hivi kuhusu pale kwao anapokaa?
Sikuona sababu ya kufanya hivyo, kwa sababu hata mimi ni jambo lisilonihusu.
Halikuhusu? Hivi ni aina gani ya urafiki uliokuwa nao wewe? Unamwacha mwenzio anapata matatizo, anapata nini shida yule, alafu wewe njia ya kumsaidia unayo.
Hili ni jambo la moto sana Bwana Jumbe, sio jambo la kulifanyia mzaha na kulivalia njuga kama ulivyozani.
Sasa nini maana ya urafiki hapo?
Maana tafsiri ya urafiki ni kusaidiana katika shida mbalimbali.
Sasa wewe uko wapi msaada wako kwa mwenzio ambaye unajua kabisa ana matatizo ambayo mimi na wewe tunayafahamu? Msaada wako uko wapi?
Naomba tusiliongelee hilo jambo, maana kwa sasa sipo tayari nalo.
Haya.
Twende ukanipeleke nimjue huyu ni nani alokuwa mbabe. Kijiji kizima wananifahamu mimi ni nani.
Lakini mjomba, mimi naona tuachane naye tu.
Unajua watoto kijiji wananifahamu mimi ni nani?
Hapana mjomba, mimi naona tuachane naye tu.
Hapana. Hicho kitu ambacho kisichowezekana ni hicho. Iweje kupigia wewe kama ni mjomba wangu mimi?
Juzi ulinituma mzee, nikaenda nikamuita, lakini hujanigia hata shilingi 10 yako.
Wewe nenda kamuite baba. Mimi leo nitakutoa.
Hapo mzee basi. Basi mzee.
Uniamini? Usifanye hivyo, hebu nenda. Nenda kamuite.
Sawa. Nitakwenda kumuita. Lakini naomba basi nigee chochote. Nipe basi kabisa kwanza. Mimi nakujua vizuri wewe.
Niamini, niamini.
Mimi nakujua vizuri, lakini sikiliza. Tatizo ushanisaliti.
Uniamini?
Umeshanisaliti.
Nenda baba kamlete. Wewe kamuite, wewe nitie tu chako mimi nitakupa. Uniamini utusima nao nitakudanganya wewe.
Hamna shida. Hamna shida, sawa.
Nenda.
Nakuletea sasa hivi.
Sawa.
Oha. Mbona hapo? Nakuuliza wewe, mbona hapo?
Safi Sunji. Unajua Sunji, mimi sipendi kabisa watu wakuchezee, wakuchokoze, sipendi kabisa. Kwa sababu ukianza kuwachokoza wewe, waanze kukuona ndio mchokozi na litalawama hapa kijijini. Mimi sipendi hizo pigo.
Kwa hiyo kumaanisha nini?
Nakuja leo. Basi usijali chako. Chako mimi nitakutoa leo.
Naona umekuja kumfuata Sundi, si ndio?
Huyu simuelewa. Sikumtuma Sundi, nimemtuma Sunji. Lakini huyu jamaa kijiji kizima nafahamu simuelewa.
Sikia, sio mara kwanza, sio mara pili kukuona hapa unakuja kumfuata mdogo wangu, si ndivyo?
Umri nilionao mimi na dada yako wapi na wapi? Huyu kijana simuelewa tu. Umri wangu mimi na ndugu yako wapi na wapi? Tembea. Kijana nyewe ndio huyu?
Ndio yule.
Mimi nafahamu nyewe vijana mkitoka mjini mnapenda mabinti wadogo wadogo. Yule ushamtongoza dada yake yule. Tuondoke nyumbani. Twende. Twende.
Wewe ni nani?
Nisaidie.
Naomba uniambie wewe ni nani?
Nisaidie!
Mbona unapiga kelele sana? Karibu.
Asante.
Sina imani kuwa uji wako umebeba yale yale kuhusu Sonji.
Naelewa dosari alionayo kakaangu kwenye mzunguko wa jamii yetu, lakini nikiwa kama ndugu yake nitapambania hitaji la moyo wake, kwani naamini pindipo akipata kitakacho huenda akabadilika.
Sundi, kaka yako hafai kuwa mpenzi, mchumba wala mume kwangu. Tafadhali usizichoshe busara zako kwangu kwa kuamini kuwa zinaweza kubadilisha uamuzi wangu juu yake.
Naelewa, lakini usihukumu moja kwa moja, kwani hata Mungu husubiri mwisho wetu ndipo kuhukumu.
Alimpiga baada ya kukuta akiwa na wewe. Je, naye apigwe na nani kwa kunifuatilia mimi?
Mwili upo hapa, bila shaka akili na fikra zako zipo nje kabisa neno hili.
Ni kweli kaka, nina fikra nyingi sana zilizotawala akili yangu.
Fikra zipi hizo? Au kuna binti tayari ameshakutawala kaka?
Wala sio fikra kuhusu mapenzi, bali ni fikra za matatizo kuhusu yule binti pale nyumbani kwenu.
Unamaanisha Kazija?
Ni yeye kabisa.
Lukman, naona tayari unaenda kuingia kwenye lengo langu. Bila shaka unajua mengi kuhusu Kazija.
Hapana, sifahamu mengi kuhusu yeye, ila nafahamu yenye muhimu kumuhusu yeye.
Yeye hawezi niambia kitu, kwanza ananikwepa.
Jaribu kumuuliza tena, huenda akakueleza.
Sio yeye tu, hata ingekuwa mimi sio rahisi kuolewa na mwanaume wa aina yako.
Mbona nashindwa kukuelewa? Ina maana umebadili maamuzi ya kunisaidia na ukaamua kunikanya, si ndivyo?
Hivi nikikuuliza sababu ya kumvamia yule kijana na kumpiga ni ipi, utanijibu nini?
Sundi, wewe ni dada yangu, ni urithi pekee nilioachiwa na wazazi wangu. Hivyo basi ni wajibu wangu wa kukulinda na kukutunza pia.
Eti kunitunza? Unanitunza au unanikosesha haki zangu za msingi? Sunji, mimi ni binti mkubwa. Unavyompiga kila kijana aliyepo mbele yangu, unafanya niogope na vijana. Unafikiri nitaolewa na nani mimi?
Uona hisi yule kijana ni muuaji mpaka unadhani utaolewa na nani?
Kwa hiyo yeye na wewe atakayeenda peleka posa sehemu ikakubaliwa ni upi?
Basi inatosha. Kwenye hili niache mimi nitapambana nayo mwenyewe.
Sikumwambia lolote mpaka sasa.
Kwa nini wakati nimeridhia umwambie kila kitu?
Mimi nadhani kupitia wewe ukimweleza hili swala ndio litakuwa lina uzito kulikoni kupitia mimi.
Nimemzuia hata ukaribu na mimi.
Nitaanzaje kumwelezea matatizo yangu ili anisaidie?
Umemzuia, lakini bado ana nafasi ya kumweleza.
Na vipi mjomba akijua?
Utamwogopa mjomba wako mpaka lini?
Oh, Kazija,
Wewe tena.
ni mimi. Hivi nitumie njia gani haswa ili upate kunielewa?
Hakuna njia ambayo unaweza ukaitumia Sunji nikakuelewa.
Kwa hiyo lengo lako ni nini haswa, ikiwa tayari nimeshakuelezea?
Lengo langu ni kuniacha huru tu na maisha yangu. Sitarajii kuona ukiendelea kunisumbua tena.
Aliwe jema mbele ya wema, ikiwa mtenda wema sio mwema. Kazija, najua hulka niliyokuwa nayo machoni mwa watu ni hasara kubwa sana kwangu mbele yako. Kazija, neno nakupenda ni dogo sana, lakini tambua kwamba lina thamani kubwa sana kwangu, ingawa kwako ni ngumu kuziamini na kuzielewa hisia zangu. Nakupenda sana, ila nikwambie kitu, nipo tayari kukuacha huru na sitokusumbua tena, lakini naumia kwa sababu nakupenda. Kazija, nakupenda sana, nielewe basi.
Kila aliye mchoyo ana uroho ndani yake. Sunji, kaa mbali na Kazija, kama nawe ulivyonionya kutokuwa na ukaribu na dada yako.
Kazija, neno nakupenda ni dogo sana, lakini tambua kwamba lina thamani kubwa sana kwangu, ingawa kwako ni ngumu kuziamini na kuzielewa hisia zangu. Nakupenda sana.
Unapata wapi muda wa kuyaanza mapenzi binti yangu? Naongea na wewe.
Mjomba vipi? Una nini?
Hakuna kitu mjomba.
Changanyikiwa wewe. Na utanipa.
Ah, Sunji, hii kama ni dharau Sasa ni too much. Alafu Kontawa, mbona ruhusu madogo wakupande kichwani?
Alafu Sunji, eh? Inakuwaje folena kama yule anatuaibisha sisi? Ah.
Nisikilizeni nikwambieni, alikuwa ni mbabe, aliwanyanyasa na kuwatesa walio wengi sana. Pia alimuua simba ambaye akiwatisha wengi sana kijijini. Huyo ni Samson. Lakini alizalilishwa na Delilah. Hivi unadhani amependa kuzalilishwa?
Bado hatujakuelewa Kontawa.
Hapa nazungumzia mapenzi. Maskini huwa tajiri pale anapopenda. Jasiri huwa dhalili mbele ya mapenzi. Maskini huwa tajiri pale anapopenda. Msinione mjinga wala msinione mimi mnyonge. Nimependa mwenzenu, nampenda yule binti, nampenda mimi eh?
Sawa. Unadhani tutumie njia gani kama msaada kwako?
Okay. Sioni faida tena ubabe wetu. Nimegundua hakuna ubabe mbele ya mapenzi. Naumia, naumia kwenye moyo wangu.
Ila ni kirahisi sana Kontawa. Sikutegemea kama unaweza kuzungumza maneno hayo. Au unasemaje Jinja?
Ndio. Sunji, tusikubali kirahisi rahisi. Tufanye jambo.
Najua ni rafiki yako, kwa hiyo naamini itakuwa ni rahisi kuelewa unachomwambia.
Unajua nashindwa kukuelewa.
Kivipi? Kwani mimi ni mwanamke wa kwanza kueleza hisia zangu?
Sio wa kwanza, ila unadhani ni nani awezaye kuufata moto wakati njia ya kuisaka pepo ni rahisi?
Lickman, kwa hiyo namaanisha mi ni moto na kunikwepa ndo pepo, si ndio?
Upo sahihi. Nilo mimi ni rafiki yangu, ila sitokuwa rafiki mwema kama Nilo nitamruhusu awe na mahusiano na wewe.
Lickman, tafadhali nisaidie, nampenda Nilo.
Vipi kuhusu kaka yako ambaye tayari ameshaweka vikwazo vikubwa sana kwako?
Mlengwa ni mimi na si yeye.
Sawa.
Hakuna aliyembabe kwenye mapenzi, ila moyo unapopenda humfanya jasiri kuwa dhalili. Mimi ni dhalili kwako Kazija, uliyenijaza nikajaa. Nakupenda sana, kamwe siwezi kukupoteza mpenzi wangu.
Roho, nafsi na moyo vimeridhia utawala wako kwenye himaya hii ya mapenzi niliyopo. Wewe ndo mtawala wangu, mbabe wa moyo wangu. Sipo tayari kukutoa maishani mwako.
Kazija.
Mama!
Hakuna vita isiyokuwa na mwisho, na siku zote mwisho wa vita yoyote ile ni kupeleka ushindi kwa upande mmoja. Nilo, kwenye vita yetu mimi ni dhaifu na nimekubali kupeleka ushindi kwako. Sisi ni wanaume Nilo, hatutakiwi kuwa maadui, bali tunapokwama tunatakiwa kusaidiana. Ila mimi nimekwama kwa Kazija. Tafadhali nakuomba unisaidie kwenye hili. Mdogo wako sijamtamani mimi, nimempenda kiudhati kabisa.
Sioni kama kuna sababu ya mimi na wewe kuendelea kuwazungumzia haya, ikiwa tumeshakubaliana kila mtu abaki na chake.
Sawa, usinisaidie, lakini nakuomba fanya kitu japo kwa dada yangu basi.
Dada yako kivipi yani?
Sioni haja macho yako kutiririsha machozi, Sundi. Mimi ni kaka yako, usichukie ninapoonyesha ulezi wangu kwako.
Umeridhika, si ndio? Nafsi yako ipo huru sasa, si ndivyo Sunji?
Sipo hapa kukukejeli, bali naumizwa na kilio chako. Nataka kutetea furaha yako, kuhakikisha unapata ukitakacho.
Unadhani nitakipataje wakati umeshatengeneza njia ya kukikosa?
Kivipi?
Nahofia, nahisi hata kuelewa, maana akili yake imeshabadilika. Naamini hakufikirii tena.
Kazija, mwanzo nilidhani ni mzaha tu, ila kwa sasa nimeamini mapenzi yameshika sehemu kubwa ya maisha ya binadamu. Nampenda ndugu yako na tayari sehemu kubwa ya maisha yangu ipo kwenye mapenzi yake.
Sundi, nakuelewa, naelewa unachokizungumzia, kwa sababu na mimi pia ni muhanga na ni mwathirika mkubwa sana wa mapenzi.
Nisaidie tafadhali.
Ni kweli nilijawa na upendo na wewe, na moyo wangu ni barafu tayari, nipo juani. Ule upendo wote umeshayayuka, sina kabisa hisia za mapenzi na wewe.
Nilo, hisia zetu hatukuzitambulisha kwa matamshi, bali ni mapendekezo tu ya mioyo yetu iliamua kupendana. Acha kusaliti matakwa ya mioyo yetu, kwani tayari upendo wetu umeshafunga kwenye mfuko usipotee.
Sikia Sundi, kama ni mfuko uliotunza upendo unaozungumzia wewe, tayari umeshatoboka. Hivyo basi upendo umeshamwagika.
Nilo, tafadhali.
Sihitaji kukudanganya, sipo tayari kuwa na wewe.
Nilo. Nilo.
Hivi
Una ubinadamu wa kiasi gani lakini wewe ambaye unaruhusu ndugu wawili wadondoshe machozi kwa ajili ya ndugu wa familia moja? Sawa, usinisaidie mimi kwa ajili ya Kazija, basi saidia moyo wako kwa ajili ya Sundi. Takuwa nimemaliza mimi, siongei tena.
Japo ni kidogo kikubwa nasubiria upepo wale walonikataa wamebaki
Dada samahani, habari yako?
Salama.
Nilikuwa namuulizia kijana mmoja anaitwa Nilo, sijui unafahamu?
Ah, simfahamu. Mimi mwenyewe mgeni wa kijiji hiki, natoka kijiji jirani hapo.
Basi sawa, nashukuru, asante.
Mjomba, nipe nini? Mjomba, nipe nini? Mjomba huyo, nipe nini? Mjomba, nipe nini? Mjomba
Kaka, habari?
Salama. Binti ulisalimika.
Nashukuru kukutana na kijana mcheshi kama wewe. Naitwa Habibti, ni mgeni hapa kijijini.
Oh. Naitwa Lukman. Ni mwenyeji halisi kwenye kijiji hichi.
Namuulizia kijana mmoja anaitwa Nilo. Amefika siku chache zilizopita hapa kijijini. Sijui utakuwa unafahamu?
Nilo.
Takufanya na kufinya tu. Kama hata finya pita mbali au unasemaje?
Fresh man.
Bwana bwana. Hivi wewe. Ah, konta. Unafikiri ni rahisi kutukimbia? Hapo ndo umeisha. Si unanielewa?
Unamtafuta nani?
Nilo.
Hii ni ya mwisho. Endapo nitarudi tena kwa hili, sintokuja kwa njia hizi.
Nafahamu hivyo, lakini nipe muda kidogo, mambo yatakuwa kama tulivyopanga.
Nadhani umenielewa.
Nipe nini mjomba, nipe nini mjomba huyo, nipe nini mjomba, mjomba huyo.
Kama nilivyokuambia, muda mchache
Toa shukrani kwa anayekuthamini.
Na lazima atanipa mimi, sababu akinipa tu tutafanya kama tulivyokubaliana.
Sawa, nitakupa, ila tafadhali ulipe kwa wakati,
Atapoleta lazima sasa nikabidhi mimi.
na sio akifika tuanze kukwepana.
Hapana, mimi mtu mzima, siwezi kufanya hivyo.
Na ikiwa tayari ulishakabidhiwa mzigo wako.
Basi subiri.
Oh, mjomba nipe nini? Mjomba nipe nini? Mjomba huyo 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 we baba alinikataa, mama yangu aliniacha.
Mbona hilo jina ni geni kwangu na simfahamu ndeo wala sikio.
Hivyo mimi ndo nilivyomwambia.
Na ukamjibu nini baada ya kukuuliza kuhusu mimi?
Nilimjibu kuwa sikufahamu na nikamwacha aende mbele ili apate kuuliza watu wengine.
Okay, sawa.
Mgeni wako.
Naitwa Habibti.
Sikufahamu.
Ni mgeni wangu, yupo hapa kwa ajili yako. Haikuwa rahisi kukuelezea Nilo. Ilikuwa ni ngumu sababu ya kizuizi cha mjomba. Hakutaka hata tuwe karibu kwa lolote lile.
Nilipokea simu kutoka kwa Kazija. Amenielezea kila kitu na nimegundua anahitaji msaada wetu, lakini nashangaa kwa nini mpaka sasa hajasaidika ikiwa yupo na mwanasheria mkubwa kama wewe Nilo.
Sio rahisi kutoa msaada ikiwa sijajua shida ipi inahitajika kusaidika.
Ni muda mrefu mjomba huwa ananisumbua kuhusu jambo fulani.
Dada tayari, hali imekuwa ndio hiyo, unakwenda sasa. Vipi kuhusu zile mali na zile hati?
Zile mali ni za marehemu mume wangu, na kama ni urithi ni wa binti yangu. Sidhani kama kuna ulazima wa kukabidhi wewe.
Pumbavu! Mumeo amekwisha kufa na wewe ndio huyo unaelekea tena. Unafikiri huyo Kazija nani atamlea kama si mimi?
Sawa, najua, lakini binti yangu tayari ameshakuwa mkubwa. Acha tu nimkabidhi yeye mwenyewe, sababu badala ya mimi ni yeye. Kazija mwanangu, bila shaka muda wangu wa kuwa umefikia tamati.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Hii inamaanisha hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho, na huu ni mwisho wangu mwanangu.
Mama, kuugua sio kufa.
Naelewa mwanangu, lakini kuna jambo moja nataka nikuelekeze ambalo limejificha, huwezi kulijua peke yako.
Ni jambo gani hilo mama?
Ulivyoweka uji kwa ajili ya kuja kuninywesha, alikuja akatia sumu. Alijua kwamba mimi nimelala.
Mama, kwani mjomba anahitaji nini kwako mpaka akutoe uhai?
Kiukweli mwanangu, Mjomba wako anahitaji mali, anahitaji kila kitu chako, ndio maana anafanya yote haya. Nakuonea huruma sana binti yangu. Najua utateseka sana, huna mtetezi mwingine, utateseka mwanangu. Mwanangu, ila sitaweza kukuacha peke yako, japo kimwili sitakuwa na wewe, lakini nitakuwa kiroho na wewe mwanangu. Mwanangu, kuwa makini na mjomba wako. Mwanangu, najua utanyanyasika, lakini kuwa makini.
Mama. Mama, usiniache peke yangu. Mama.
Kazija, hebu kaa. Tokea mamako afariki tumemzika mwezi sasa umefika. Mbona hujanipatia zile hati?
Mjomba, lakini mbona bado mapema sana?
Mapema? Mtu ameshakufa, unasema mapema? Sikiliza, kama utashindwa kunipa, nitashindwa kubembeleza, sitakubembeleza, nitatumia nguvu za ziada. Maana kubembeleza hutaki sasa.
Amekuwa akihitaji nimpe hizo hati, na muda mwingine huwa anatumia hadi vitisho.
Kazija anahitaji msaada wetu Nilo.
Sawa, ila si vyema ukanifahamu jina pamoja na kazi yangu, ilhali sijakufahamu wewe ni nani.
Kama nilivyosema hapo mwanzo, naitwa Habibti, ni afisa usalama. Pia nipo hapa kwa ajili ya kumsaidia Kazija.
Oya Jinja, unajua kwa nataka tuletea dharau sana mwanangu.
Mimi mwenyewe hata simuelewi. Unajua kanchanganya kweli kweli yani. Sisi wakutuchinjia vile yule.
Inaonekana sasa hivi katubadilikia sana yule jamaa.
Yule kabadilika. Tena kabadilika kikweli sasa. Ila mwanangu, tusikubali kirahisi tu. Yeye kama kabadilika na sisi tumbadilikie.
Sasa Jinjo, wewe unafikiri tufanye nini kwa sababu yake?
La kufanya lipo. Yaani sisi tunachotakiwa kwamba tujue tunamtafutaje.
Au sio?
Eh.
Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Sunde, haupaswi kunichukia kwa sababu hata mimi kaka yako napitia maumivu aina yako. Kwa nini unashindwa kunielewa?
Hivi sister? Yeah.
Siwezi kuwa kaka bora kuona moyo wako tapetape bila kupata hitaji lake.
Sundi, nipo hapa kwa ajili yako. Sioni sababu ya kuendelea kunificha ikiwa tayari nimeshajua kila kilichotokea kwa mama yake na kinachoendelea kwake.
Sikiliza Nilo, wewe ni mtoto mdogo tu kwangu, huna chochote unachokijua wewe, na wala wewe usinitishe mimi, fahamu? Ingawa umesoma.
Kama sheria ni ya kwako, basi utaendelea kuwa huru, ila kama sheria ipo kwa ajili ya kunyosha kila kilichopinda, basi utaajibika kwa ulichokifanya.
Unatuhumiwa kwa kosa la kuua kupitia sumu na kumtishia maisha binti wa dada yako. Tafadhali tii sheria bila shuruti. Fanyeje?
Pole kwa kila kilichokutokea Kazija. Naamini ni mapito tu ambayo Mungu ameyapanga uyapitie.
Nishapoa Nilo, ila asante na wewe pia kwa msaada wako.
Na vipi kuhusu Sunji?
Nampenda.
Mimi niseme asante sana kakaangu kwa upendo ulionao kwangu, kuhakikisha mpaka nampata yule nimpendaye.
Usijali Sundi, mimi nimefurahi kuhakikisha nimepambania furaha yako, japokuwa furaha yangu ni ngumu kutimia. Halo? Halo? Sawa, sawa.
Nikubali ombi langu Kazija. Nakupenda.
Sonji! Sonji! Sonji!